Boma la mwendazake Raila Odinga kule Opoda Farm eneo la Bondo, kaunti ya Siaya, ambapo gavana wa kaunti hiyo ya Siaya James Orengo sasa hivi anatoa taarifa kwa vyombo vya habari.
We continue to be in mourning for our departed leader, Right Honorable Raila Amolo Odinga. So far for the day, this third day, the progress is positive in the sense that the mortal remains of our beloved leader landed in Kisumu and is currently being viewed at Mamboleo. The 2 days, particularly the 2 days of yesterday and today, yesterday ended up well, and today we really entreat members of the public and the community in general to maintain peace during this period. I know that shortly the mortal remains are going to be brought to Bondo, the final resting place. When the body arrives, it will be here in the home, not for viewing, it will be for family and other close relatives. Otherwise, there's a place which has been set aside just across where members of the public and the community in Bondo and Siaya will be able to view the body of our departed leader, Raila Amolo Odinga. I continue to say that this has hit us hard, and God has many ways of giving us blessings, even in times of tragedy. And we hope that all will be held well today as we wait for the final journey tomorrow here in Bondo. Asanteni sana. Asante sana.
Maybe Chair of the. Okay.
Yeah, okay.
Thank you.
Yeah.
Na mtazamaji, ni shughuli zinazoendelea katika boma la mwendazake Raila Odinga kule eneo la Bondo katika shamba lake la Opoda Farm, ambapo tunaona viongozi mbalimbali wakiwa pale wamewasili wakiendelea na matayarisho ya shughuli za kumpumzisha kiongozi huyo kwenye safari yake ya mwisho. Na tunaendelea kufuatilia taarifa hizo, ambapo sasa hivi tulikuwa tunasikiliza kauli ya gavana wa kaunti ya Siaya James Orengo akizungumzia matayarisho yanavyoendelea kuwa na jinsi ambavyo wanatarajia mipangilio iwe katika safari ya mwisho ya kupumzisha Mheshimiwa Raila Odinga katika eneo hilo la Bondo, akiwa atapumzishwa katika shamba ama boma la babake la Kang'o Kajaramogi ambalo lipo huko Bondo. Tutakuwa tunaendelea kufuatilia hayo na baadhi ya shughuli ambazo zinaendelea kule Mamboleo katika uwanja wa Jomo Kenyatta huko Kisumu, ambapo shughuli ya kutoa heshima za mwisho na kutazama mwili wa mwendazake Mheshimiwa Raila Odinga inaendelea. Wakazi wa Kisumu na majimbo yaliyopo jirani wamepewa fursa ya kufanya hivyo kuanzia mapema asubuhi.